إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق. عباد الله، الله سبحانه وتعالى سما: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا، hivi mnadhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbeni kwa ajili ya upuuzi. Wa annakum ilayna la turja'un, na kuwa nyinyi hamutaregesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fata'ala Allahul malikul haqq, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala mfalme wa haki kutokana na kuwaumba waja kwa ajili ya upuuzi. ويقول الله تبارك وتعالى: أيحسب الإنسان أن يترك سدى. Allah subhanahu wa ta'ala sema, hivi anadhania mwanadamu kuwa ataachwa ovyo, bimaana haamrishi wala hakatazwi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameumba majini na wanadamu kwa malengo makuu, malengo ya kupekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na wala hatukuumba majini na watu isipokuwa wapate kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada zao, wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake bila kumshirikisha na yeyote. ويقول الله تبارك وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah subhanahu wa ta'ala sema وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وقضى أي أمر وحكم. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kuhukumu kuwa asiabudiwe mwingineyo isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya mbalimbali atuelekeza sisi kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada bila kumshirikisha na yoyote, bali malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutumiliza mitume wote ni kwa ajili ya jambo kuhakiki jambo la tauhid. يقول الله تبارك وتعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الله سبحانه وتعالى سيما ولقد بعثنا في كل أمة رسولا، na kwa uhakika tumetumiliza katika kila umma mitume, an i'budu Allah, wapate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu at-taghut, na wajeke mbali na taghut. Kila anaabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala kisha akaridhia kule kuabudiwa, basi huyo ni taghut. Kwa hiyo ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala alionayo juu ya waja wake ni kuwa umwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake bila kumshirikisha na yoyote. فعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد؟ قال رضي الله عنه: الله ورسوله أعلم. قال صلى الله عليه وسلم: أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. الحديث رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza Muadh bin Jabal, ya Muadh, ewe Muadh, atadri ma haqqu Allah ala al-ibad, je, wajua ni haki gani ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alionao juu ya waja wake? Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu ajibu na kusema Allah wa rasuluhu a'lam. Qala sallallahu alayhi wasallam an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala alionayo juu ya waja wake ni kuwa wampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, wamkusudie Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada zao, wala simshirikishe na yoyote. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kwa ajili ya kumtahini.
Kwa ajili ya kutizama ni nani ambaye kwamba atafanya matendo mazuri. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba umauti na uhai kwa ajili ya kuwatahini waja wake. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kwa ajili ya kutizama nani atakayefanya matendo mazuri. Na matendo na amal ili iwe nzuri mbele Allah subhanahu wa ta'ala lazima iwe na masharti mawili, masharti ambayo kwamba ni wajib ili ibada ikubalike mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa al-ikhlas wal mutaba'a, ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada na kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ibada kama hiyo. Kwa hiyo ibada yoyote ili ikubaliwe mbele Allah subhanahu wa ta'ala lazima ndani yake iwe na masharti kama haya, vinginevyo ibada kama hiyo haikubaliwi mbele Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na wala hatukuamrisha isipokuwa wapate kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada, wamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini, wasimshirikishe na yoyote, kwa sababu ibada ndani yake ikiingia shirk, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali ibada kama hiyo. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تبارك وتعالى: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيره تركته وشركه. رواه مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye hadith al-Qudsi, ana aghna shuraka yani shirk. Allah subhanahu wa ta'ala asema mimi ni mkwasi kutokana na waja wangu kunishirikisha. Man amila amalan, atakayefanya amal, ashraka fihi ma'a ghairi, akanishirikisha mimi pamoja na mwingine, taraktuhu wa shirka, basi nitamwacha na ushirikina wake. Bimaana ibada kama hiyo haikubaliki mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote. Kwa hiyo ibada ikiingia ndani yake shirk, wal iyadhu billah, ibada kama hiyo haikubaliki mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na sharti la pili ni mutabaa, kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ibada kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kigizo chema. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Allah subhanahu wa ta'ala sema, amekuwa kwenu nyinyi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema. Yeye ndiye ambaye kwamba wa kuigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kila kubwa na dogo. Umtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ibada kama hiyo ameifanya, basi shikana nayo ibada kama hiyo. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya ibada kama hiyo, basi jiepushe nayo. Hata kama utafanya ibada kama hiyo kwa kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya ibada kama hiyo, utaregeshewa mwenyewe. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ahdatha fi amrina hadha, ay fi dinina. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, atakayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, la fi dunya, si katika mambo ya kiulimwengu, ni katika mambo ya dini, ibada. Atakayezua kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa raddun, ay mardudun ala sahibihi, la yuqbalu inda Allah, haikubaliwi ibada kama hiyo mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wajisumbua bure Muislamu, wajisumbua na ibada kama hiyo, haikubaliki mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukatoa sauti yako na nguvu zako kwa ajili ya bid'a, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali ibada kama hiyo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Kila bid'a makazi yake ni motoni. Ibada Allah, bid'a yoyote, hata watu wakiona ni nzuri, basi bid'a kama hiyo mbele Allah subhanahu wa ta'ala haikubaliwi, ni upotofu, na wala Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amal kama hiyo. Kama qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kullu bid'atin dalalah wa in ra'aha an-nasu hasana. Kila bid'a ni upotofu, hata kama watu wataona kwamba ni nzuri. وقال ابن مسعود رضي الله عنهما، اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. Ibn Mas'ud radiyallahu anhuma asema, ittabi'u, fuateni, wala tabtadi'u, wala musizue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad kufitum, mumetoshelezwa. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haihitaji ziada. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika, na Allah subhanahu wa ta'ala akatoa makemeo makali kwa wale wenye kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale wenye kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isije wakatumbukia kwenye fitna au ikawapata wao adhabu kali yenye kuumiza, wakatumbukia kwenye shirku wal iyadhu billah, wakatumbukia kwenye bid'a. Mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuwa mambo kama hayo anayemwabudu na bid'a atarejeshewa mwenyewe. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la